Arumeru oye! Arusha oye! Nawashukuru ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako ya mkoa, Katibu Tawala, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Meru na timu yako, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Arusha, ni pamoja nami niko na mawaziri na hapa niko na waziri wa kilimo Bwenu Bashe, niko na naibu waziri ardhi, niko na naibu waziri maji Mary Mahundi, niko na naibu waziri wa fedha Hassan Chande, na niko na naibu waziri wa ujenzi. Tumesimama kuwasalimia kwa sababu tulikuwa Arusha kwa siku ya 4 leo. Nimekuja na mawaziri wangu tujifungie kidogo, tutafakari jinsi tunavyokwenda na nchi yetu, tulivyoendesha nchi, wapi tumepungua, wapi tulipwaya. Na tunawashukuru sana wananchi wa Arusha, mmekaa nasi kwa siku 4 vyema, tumeweza kupika, mawaziri wetu wamepikika. Na niwaahidi kwamba sasa niko na makatibu wakuu pia nawaona hapa, katibu mkuu wa maji. Niwaahidi kwamba sasa wamepikika na wanakwenda kufanya kazi za wananchi. Waziri, kuna mtu ana taarifa pale, naomba muone. Huyo hapo amenyosha mkono. Nadhani tumemaliza kutoa ufafanuzi wa yote, si ndio? Kuna moja la mji huu kuwa mji kamili. Mheshimiwa mbunge aliotoa hiyo ombi anaelewa kwamba kwa kipindi hiki tumesema kwanza tunashughulikia kupeleka pesa kwenye maendeleo ya wananchi na hatukati maeneo ya utawala, kwa sababu kukata maeneo ya utawala ni kuongeza gharama kwenye utawala na kunyima fedha kwenda kwa wananchi kwenye maji, kwenye elimu, kwenye umeme na mambo mengine, au kutoa ruzuku ya mbolea. Kwa hiyo tunazuia maeneo ya utawala ili hiyo fedha ikahudumie wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge umesema watu wako wakusikie, nami najibu watu wasikie kwamba kwa sasa bado kukata maeneo ya utawala. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo ni washukuru, niwahakikishie tuko vyema kwenye uchumi, tuko vizuri vizuri sana kwenye maendeleo ya jamii, maendeleo ya watu, maji, umeme, elimu, afya na mambo mengine namna hiyo, tuko vizuri. Tunajitahidi sana kuimarisha miundombinu ya maeneo hayo ili wananchi wapate huduma kwa karibu zaidi. Lakini kwenye siasa na kwenyewe tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Nadhani lile tendo la juzi la mtu wao wa kanda hii kurudi nchini na hakuna kilichotokea inaonyesha kwamba siasa zetu ziko imara sana, ziko imara sana. Mtanzania yoyote awe chama chochote cha siasa, tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra. Lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. CCM oye! Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama nataka kurudi, nikamwambia rudi. Kasema mama nina kesi, nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi, tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamme ni yule anayejiamini, mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini, tuko vizuri na tutakwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, niwashukuru sana. Na washukuru watoto wangu wa bodaboda. Bodaboda mpo? Wamenisindikiza kutoka mjini mpaka hapa. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu. Na watambua Mwendo ni huo huo. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu Arumeru, nawashukuru sana sana sana. Nimesema nisimame tusalimiane, niwasikilize changamoto zenu, tumezisikia, tunakwenda kuzifanyia kazi na kazi iendelee. Sasa nimeona watu hapa na naomba sana mniruhusu niteremke nisalimie. Kuna watu hapa mbele nimeona nisalimie, lakini wakati nahutubia kuna kachanga kalilia pale, nikaonesha hebu kigaieni maji, jua ni kali. Sasa kile kachanga hebu kasogezwe pia nikione. Naomba mniruhusu niteremke nisalimie. Nimsalimie mshiri mkuu jamani, si ndio? Amenipungia tu usinga, lakini ni vizuri na heshima nimsalimie. Kwa hiyo mniruhusu niteremke nikasalimie.
Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu, tuna imani nawe rais wetu, oh, mchapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia, mama rais wetu, oh yeah, oh yeah, rais wetu, yeah, mchapa kazi, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Juu, yuko juu, juu, yani rais yuko juu. Thank you. Juu.
Genie X double six.
Check it out, yo. Juu, yani rais yuko juu, vitendo kwanza inaanza.
Iko kwenye gari sasa.